Asante. Kwanza naomba asinitie nuksi. Ujana wake kala na nani amalizie na mimi huko hii. Ah? Wewe vipi?
Ah, what's my husband to be?
Umekosa bwana mwe? Yaani mimi nimeona watoto wote wazuri weupe hawa, alafu mimi nikufuate wewe, wewe vipi?
Si unanimarry mimi mweusi mwenzako?
Ah, wewe hapo tuzae speaker. Ah? Eti mimi mweusi, ni mwe mwanamke mweusi, tuzae speaker.
Ah, but sometimes speaker zinasaidia hata sasa hivi speaker ndo zinafanya speaker.
Ah, mama. Mama nitue mama, shalilo sintie hila eh. Kaa pembeni.
Wewe by the unataka kuacha mali unafuata kamali?
We nataka mali sio kwa macho hayo. Umekula nini kwanza? Jamani, mtu yoyote leo alikuja na msichana humu sio wa kuoa kama umeona leo. Maana yake nimeona lipstick hapo nje. Nimeona poda.
Put put.
Ukitaka kujua mwanamke ni rangi yake, mwekee beseni. Alafu mwambie anawe, unaweza ukapata rangi ukapaka jengo zima. Wanawake oye! Wanawake ndio viumbe pekee duniani wanabeba handbag ya hazina nauli. Makofi kwenu. Mimi nawapenda sana wanawake kwa sababu nimezaliwa pia na mwanamke, na siku ya wanawake duniani pia tunasherehekea. Uongo uongo?
Kweli.
Bi harusi anaitwa nani?
Naitwa Dori.
Dori yuko wapi? Doreen.
Maureen.
Maureen.
Hey, Maureen.
Maureen, Maureen, mimi nimefanya kazi na babako.
What?
Tulikuwa Marekani huko.
What are you talking about?
Marekani hata mtu mzima tukikutana huko ataosha vyombo tu. Hakuna mtu aliyekuwa Marekani akasema mimi ni mhasibu.
Huh?
Ndio maana tukirudi kutoka mbele mikono yetu inakuwa migumu. Baridi ya kuamka asubuhi.
Huh?
Kwa hiyo mimi Maureen, nimeishi vizuri sana na babako.
Maureen.
Babako ni mtu ambaye tunakopeshana milioni 100, milioni 200, enzi zile lakini za Kikwete.
Ati si kwa
Sasa hivi unaweza kumtafuta mzee Mrema akasema sipatikani, niko busy kidogo. Lakini tunajua sasa hivi hali yetu tumenyoshwa na mtu mmoja tu. Na tumenyoshwa kweli.
jiwe kweli kweli.
Sasa hivi eti unamfuata mpenzi wako na mbele. Hivi una bwana wa nje tukopeshe? Hey, imefika kipindi hicho.
Imagine sasa.
Naambia mke wangu naye vipi hata tugombani hata uchepuki? La ya mwanamke bwana anasumbuliwa sumbuliwa kwenye simu. Sasa una mwanamke achepuki maana sio mzuri. Uongo.
Mwanamke atongozwe.
Natoa angalizo wenye Tecno, mtanitoa vipele. Ukitaka kunipiga picha nipige picha na iPhone na Samsung.
Samsung ipi?
Tecno tena unitoe vipele jamani.
Najua there are so many Samsung ipi yo?
Dada ni kameramani wa ITV Uliposimama. Doki, harusi ni jambo la heri.
Yes. Yeah, of course.
Ya, na bwana harusi ujiandae kuacha hela asubuhi.
Si ni ndio?
Tofauti ya mwanamke na mwanaume ni ndogo tu.
Mhm.
Mwanamke akiwa anafanya kazi analipwa milioni 5 na mwanamume akiwa anafanya kazi analipwa milioni 1, mwisho wa mwezi jumla mna milioni 1.
Mhm. Mhm. Do you nini?
Pesa ya mwanamke inaishia saluni tu. Ukitaka kumkera mwanamke mwambie tutafute kiwanja. Hicho kiwanja tucheze mpira.
Really?
Wao wanatakaga ujiandae, wao waje ndani tu.
Ah.
Na ndio maana wanawake wengi wanawapenda Wahaya kwa sababu Wahaya sisi ukinikera shopping Dubai.
Yeah, what?
Hey.
Hebu niongelee basi vile venye mnatoka mnatokoaje tukoaje. Perfume yako leo?
Kwanza kuna perfume ya Jumatatu, tuna perfume ya Jumanne.
Mhm. Mhm.
Unataka ipi? Ni Renault Ufaransa au Spain?
Spain.
Tena hakuna mwaya ambaye mwenye certificate. Sisi tunaanza na degree.
Chai.
Hey.
Doctor, professor.
Hey, doctor. Tena profesa ukamchanganya ukamwita doctor anaweza akakulani. Aru umeniita doctor. Anaweza akalia. Sisi ndo tunaanza level hizo. Na hata traffic akikusimamisha akikwambia mbona hujafunga mkanda, unaambia gari yangu ina mkanda less. Yaani imejifunga huko huko jamani. Namna hiyo. Dada sogea upate picha nzuri. Sogea. Na huu ndio muda wa kuonyesha gauni jipya. Nani angeliona? Sogea dada. Sogea hadi hapa
Ai jameni Mpoki. Wacha kuleta maneno mob.
Mbona mmekaa kiklasi wanawake wa Yombo mmejitenga? Wasinza mmejitenga. Kwa nini?
Wewe madhe hakuna mtu akutoka Yombo hapa.
Unajua hapa unaweza ukajichanganya ukajua uko 777 eh?
Of course.
Wameclassify madaraja. Utumbo 5,000 pale utumbo. Alafu ako shapu kwenye bili, unaletewa bili huko na kuchekea. Unajua kuna mwingine analeta bili tu, kaiweka kile kuja, kaka mambo bili hapo, shika 130,000. Wengine tuna allergy na bili.
Mlatie.
Mlatie yupo.
Yuko.
Wapi Kimo Kimo? Kimo Kimo maarufu sana. Sana pesa.
Kabisa.
Wachaga walianzisha bendi.
Si ndio?
Wote wakakaa getini.
Ha?
Hawaaminiani. Mpiga gitaa kenda getini, mpiga drums kenda getini, mpiga vocal kenda getini.
Getini.
Sasa waimbe afu kule nani anachukua hela? Shirima muamini Masawe. Masawe amwamini kabisa Mrema. Mrema ndo aminiki kabisa na Kivuyo.
Mrema. Nakivia mwamini kabisa macha.
Mimi ninachopenda hata nyimbo zao Wachaga wanashikana mikono, hamna kuibiana hela. Ile wewe unamshika huyo na huyo na huyo na huyo. Ila raha ya kuoa Moshi, ukioa msichana kwenda kujifungua anaenda kujifungulia kwao.
Oh.
Kuna kila kitu. Mimi nimekaa Mwika, nimekaa Useli, nimekaa Tarakea, nimekaa Rombo, nimekaa Machame. Ila Wachaga wa Machame ndio wako vizuri, mnasemaje? Magorofa mengi.
Bana,
Wachaga.
Wachaga wa Kishumundu.
Hilo neno lenyewe tu limekaa vibaya, Kishumundu. Kishumundu na wapi kule Kibong'oto vinaendana.
Kibongoto.
Wachaga wengine ambao wako vizuri wamechanganyika kidogo rangi na wazungu wa Rombo. Wa Rombo mpo?
Oh, Machame?
Machame wako vizuri. Machame unakuta magorofa afu hayana makazi. Angalizo lingine kwa wageni jamani, kuleni mnachokijua. Na foleni hizi sio kukuta mtu kapaki kashadawaza. Kula unachokijua. Nenda kama unaona kuna majani majani, wewe sio mbuzi, aruke. Majani kila siku unakulaga kwenu. Mzee Mrema leo kasema mle kuku na nyama, sawa sawa?
Sawa sawa.
Namna hiyo. Hata unajua ukipiga picha unaposti na majani ya kunde tofauti ukishika paja la kuku.
Baba.
Hapo unaona kuna mahenke.
Yeah, hand pain, as you can see.
Tuwe makini lakini unaweza kukuta baada ya harusi mtu anapandishwa kisutu. Kuna fungu kama tulioni limepotea potea. Lakini mzee Mrema naamini umejiandaa vizuri sana. Umejiandaa vizuri sana. Na angalia hamna Mchaga aliacha simu wakati anaenda kula. Maana yake akiibiwa sasa atanunua tena, si bajeti hiyo. Kule kuna Wachaga wapi kule? Dada mambo. Mimi ninachopenda kwa Wachaga weupe. Safi.
Jamani.
Zamani mimi wakati niko form 1 nilikuwa nasoma Arusha. Kwa hiyo ukifika Himo tu ni kitambulisho cha kununua dawa ya meno. Himo. Dawa ya meno, mikungu ya ndizi, hamna kingine. Kwa siri siri sana unanunua mirungi. Na Mchaga akichukua leseni ya duka atauza hadi nyanya, ninachopenda mimi. Mjasiriamali, kuna kitu kinaitwa kupenetrate, ana penetrate kwenye soko. Umchezo?
Hauhitaji hasira. Mchaga hauhitaji hasira.
Umchezo?
Unajua mchanga kokote kambi.
Sawa. Sasa jamani, hii ni send off. Maana send off mzee Mrema amembariki mwanae kwa kumtunzia heshima.
Yes.
Najua wewe dada ulizaa watoto watatu bado uko kwenu utajisikia aibu. Okay, sawa, mtoto wa kwanza bahati mbaya, na wa pili pia.
Wa pili bahati mbaya.
Na watatu pia.
Kai.
Lakini maana kubwa ya send off ni mtoto kafanya mambo mema yalompendeza baba.
Yo.
Kwanza nasikia bi harusi kaenda shule.
Yeah. Amesoma tu. Na ana hofu ya Mungu.
Kasoma. Na zamani tulikuwa tunajua alisoma na miwani meupe, kumbe sasa fashion.
Sasa kama mtu amevaa idhini amevaa miwani meupe, hata kusoma gazeti ya udaku hawezi.
Unaweza kukuta mtaa mzima mmoja tu anavaa miwani, kasoma yule. Ila sasa hivi unanunua tu kwa machinga. Sasa pia maana ya send off ni kwamba ndugu mliokuja, send off inaisha leo, kesho tuwaone Ubungo mkifanya maandalizi ya kurudi kwenu. Sasa hivi hali imekuwa mbaya sana. Unaweza kukuta kuna ndugu anakuja kukutembelea,
Ngapi?
Anakaa miaka 2. Mchele kilo 3 na kuku mmoja, nikikufungia chumbani utakaa nao?
Haiwezekani tu.
Huwezi kudumu. Mtoto njoo. Yeah, unajua kama upendi na wakubwa, ukipenda na watoto pia ni bahati.
Inatosha.
Jambo. Jina lako nani? Ayana. Unamwona mtoto anaenda shule hata ogopi maiki.
Mtoto ya Yombo.
Ayana, unasoma wapi? Which school are you? Hapa sasa wazazi ndio mpime school fees yenu. Which school are you, Ayana? Maana sikia, my school is daddy. Unaona eh? Alafu pia mtoto anayepanda school basi anaonekana hana hata makovu. Wewe mwana asubuhi anabeba maua, kidumu, kajifunga kisoda kama mganga. Hawezi kuwa educated, tumtegemee yeye waziri wewe. Unamwona hata yule alikuja kumfuata mzee, kaja kumfuata akamwambia, please I need you. Yes. English wise, wazazi wake wako wapi?
Wako pande ile kule.
Ha?
Wako kwa pande ile kule.
Unakaa na watoto wamekuja wageni, unakimbiza kuku, wanakuuliza baba kuna nini leo? Lazima watoto wazoee kufungua friji. Kuna watoto wengine hata TV hawaangalii, unajua.
Really?
Eh.
Juu ya nini sasa baadaye?
Baba anaitoa TV asubuhi, anaangalia taarifa habari, anairudisha ndani. Alafu yeye anaenda kazini. Akirudi anaikokota tena anaitoa nje. Alafu baadhi ya wazee wa Kichaga wakiwa wanaangalia TV, anaangalia taarifa habari huku kalala, ukihamisha kaamka. Rudisha pale pale.
Ndio unafanya nini sasa wewe?
Hebu rudisha pale pale.
Wewe moja.
Station yao hii ya yule mzee.
Ile acha
Ya nini? Ya nini? Ya. Sawa jamani, tunaomba muenjoy chakula.
Yeah, of course.
Ya mle kwa uangalifu pia. Hicho chakula ni mmoja ya michango yenu mliotoa. Haijalishi ulitoa shilingi ngapi. Sasa hapo kuna wanawake wanasema mume wangu usichange, lakini leo umemsindikiza na umechukua nyama nyingi.
Angalizo wasije wakatupa chakula kulipiza michango yao.
Hapa sio mbaya tukamtambulisha GM General Manager Mr.
Boss Danny Sebo.
Sebo, simama watu wakuone. Huyo ndio GM wetu. Asante DJ.
Ah, bana bosi ni bwana mpaka kwenye harusi bana.
Asante DJ. Na tunashukuru uso muda wa kazi. Yule ndio bosi wetu.
Mwambie mpoke nyuma.
Yule ndio bosi wetu na uzuri ni bachelor.
Ah? Really?
Sasa hivi hamna mwanamke ambaye hapendi mwanaume mwenye kazi. GM General Manager. Ndio anasema huyo afukuze, huyo endelee na kazi.
Huyo ongeze mshahara Doki.
GM ni bachelor na mimi pia ni bachelor. Tena mimi ni bachelor senior.
Mimi ni gani sasa? Mimi ni gani sasa?
Na huyu ni mdangaji junior. Doki ana kanuni moja, akiwa na mpenzi wake kama wale tinene, akiwa anazidi kulipa bili, ambaye mimi nimechoka tukalale.
Ah, ni vile tukalale. Sasa juu ya nini akaya zikuzungusha zile chapati kwa meza?
Utake ziishe.
Ah ah. Mimi sitakangi hiyo kitu.
Sawa. Na mimi nashukuru kwanza leo tumepewa offer 777, tuhudumiwe tunachotaka mpaka mwaka huu unaisha. Makofi kwa Mlatie tafadhali.
Alafu pia vile vile
Kuna muda mwingine sasa ufunge goli la mguu na la mkono, hili la mkono.
alafu pia vile vile the good news kwamba tunajua sisi ni maartist eh? Na kuna tunaishi na jamii, si ndio? Kuna zile kero za hapa na hapa, kesi za hapa na hapa, si ndio?
Ndio.
Basi Advocate Magai ametuambia kwamba yeye atatusimamia kwa kila kitu kwenye masuala yetu.
Advocate simama tafadhali wakuone.
Magai! Ah, bana bana, yes.
Yeah, alafu uzuri wa advocate anamtetea mtu hata kama kaua.
That is our daddy. Yeah, of course. Hata ukimwambia ukweli, hata ukimwambia ukweli.
Yesu yuko kazini. Hajaua kwa kisu, kaua kwa bunduki. Karudi tena, huyo atakuwa katumwa. Alafu mama anaona na baba anaona sisi tuko hapa, anashindwa hata kusema hebu kawape 10,000 10,000, au ndo Magufuli. Safi sana. Kwa hiyo tunaenda kuoga eti nioge na maji ya kopo. Niname mkono mmoja uwe mnene. Kweli? Ndio maana wameweka shower gel. Shower Unajimwagia hivi na shawa inatoka juu, je, liko kichwani. Unakuwa understanding.
Upstairs inakuwaje?
Hey, au unanikaribisha kwako umepiga bati geji 31 kama karatasi. Mvua inapiga mpaka unaona inaingia ndani. Au unanipa lift taa gari yako mafuta inawaka, umeficha na business card. Unamdanganya nani? Mtoto wa jina lako nani? Nani? Sasa kama akaweza kushika kipande cha keki mbele ya umati, ashindi kushika nyama kuzunguka nao kwa majirani. This is the kind of our children we care about. Na mimi na vijana kama nyinyi wanasoma pia international. Wanapanda school bus?
Are you sure?
Yeah.
Sure.
Kazi hii.
E.
Sema tu ndo yule ile zamani nikamwambia kaa kwenu na mimi nakaa kwenu.
So hujaoa?
Sijaoa, nimekwambia nimeoa mimi. Wewe unataka kunitia nuksi. Unajua kwanza mnaanza kupata watoto, impact unaiona, alafu ndio unaangalia sasa unafanyaje.
Ah, wewe wacha kutudanganya tena.
Impact kwanza.
More forever.
Mzee wa ndindindi bachelor.
More forever. More forever. Ah, namuona Edmund.
Alafu mimi nachompendea bwana Blaza Gardner ni moja mtu ambaye alielezea hisia zake mpaka jamii ikajua. Alimwambia wewe nini bwana wewe? Wewe mimi wewe. Au unajua Mchaga mwenye ana utanga utanga kidogo.
I do remember last time. Nani kapiga ndindindi hapa? Nani kapiga ndindindi hapa kimo kimo? Kimo kimo mimi sijui bwana, labda doki.
Safi sana. Ila pia Watanzania ni watu ambao tumejifunza roho mbaya toka siku nyingi. Nakumbuka toka tunakuwa kwenu umeme ukikatika babako anatoka nje. Mbona kwa jirani unawaka? Anataka hakikishe kwa nini kule unawaka?
Yeah.
Hapa. Najua wote mnacheka lakini hamtaki kujua kama tumekula au hatujala. Hiyo is up to us. Ni kazi ambayo tumeichagua, sawa.
Wewe inabidi uwe unavaaga element ukipanda kwa boda boda.
Kwa nini? Mwaya apande hapa element? Ah, huyo sio mwaya.
Kwa vichwa gani?
Kwa vichwa gani? Kile element hazitoshi. Kwenye kadi walisema msije na watoto, tunashukuru wazazi wameonyesha wanajua kuzaa. Tena yale maandishi msije na watoto wanakuwa makubwa kweli. Msije mkaniambia mjayaona.
Ah, by the way, kama anakuja kufidia ule mchango mwenye ametoa. Dada wa kazi hawajakuja? Dada wa kazi.
Na kuna watu wana roho ngumu, katoa 50,000, kaja yeye, mumewe, watoto watatu, dada wa kazi.
Kazi.
Nafungua nyumba ameshika hivi. Maana nyumbani ni empty, hamna mtu.
Hamna mtu.
Alafu siku hizi kuna handbag. Kama kuna handbag alafu kama zina vioti koti ndani. Tunaendelea kwa sababu ndio kazi yetu na watu wakiwa wanaendelea.
Ah, kimo, kimo.
Kimo kimo.
Huyu, DJ lete muziki basi, tunakuja sasa.
Unajua kuna hela, kuna mtu akikupa hela inabidi uiangalie labda bandia. Kimo kimo.
Kimo, kimo.
Kimo kimo. Kimo kimo. Pete.
Ah, Mulatie yuko wapi? Mulatie, mulatie.
Watoto wa mjini. DJ, asante sana.
Ah, mulatie.
Asante sana.
Lakini sikuelewi.
Ila angalia hela za kimokimo sio bandia.
Hapana bwana, kimo kimo kwa.
Unaweza ukajisifu hapa, kesho unaenda kwa mangi unasikia polisi hao hapo. Bora shilingi 50 nzima kuliko shilingi 100 mbovu.
Of course.
Pia tuna mtoto wa waziri mkuu mstaafu Fred Lowassa aka Cadet. Nyanyuka tu onyeshe mkono wakuone ni mtu mkubwa sana. Huyu hapo anaitwa Fred Lowassa. DJ, asante sana.
Wapi Papa Fred Lowassa?
Umeanza njia zako, nadhani uko kwenye ubaoni hapo.
Peoples! Peoples!
Sawa. Basi nashukuru, huu ni ushirikiano na sisi tunatoa. Mtoto njoo. Back to charity, mpelekee mama. Mwambie baba kwa ubaili wake sisi tumetoa.
Sisi tunatoa sisi zaidi. Peleka kwa Mamako.
Hebu ngoja tuone sasa wazazi wao.
Ngoja tuwaone kwanza.
Mpe baba au mama? Ataongezea kwenye ada. Na wewe mpelekee baba? Mpelekee mama?
Pelekea baba na mama.
Baba. Mtoto mchanga naye kakaa nayo 10,000. Jamani, asanteni sana, tunawapenda sana. MC karibu.
Okay, thank you very much.
Makofi mengi kwa Mpoki na Doki.
Asante sana Mwarabu wa Dubai, asante sana Doki, muda ni hiyo.